Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Sasa taarifa tulizozipata ni kwamba kuna watu wasiojulikana wamevamia nyumbani kwa mbunge wa CCM Humphrey Polepole leo jijini Dodoma, wakati yeye akiwa safarini mkoani Manyara. Kupitia klipu ya video aliyorekodi mara baada ya kufika nyumbani kwake, amesema watu hao wamevunja mlango, wamepekua sebuleni na chumbani na maeneo mengine ya nyumba, na huku TV yake ikiibiwa. Hajaeleza iwapo kuna vitu vingine vya thamani gani ambavyo aidha vimeharibiwa ama kuibiwa, ingawa amesema tukio hilo anakwenda kuripoti kituo cha polisi mara moja, huku akisema waliomfanyia hivyo Mungu atawalipa. Na haya yanajiri ikiwa ni siku moja tangu katibu mwenezi mstaafu wa CCM kudai kuwa mara baada ya kuanzisha mfumo wa darasa la uongozi amekuwa akipigiwa simu na watu ambao hawajawaweka wazi wakimtaka aache mara moja, na yeye amesema kwamba hatoacha, badala yake ataendelea kutoa mafunzo, kwani ahadi za chama chake zinamruhusu kufanya hivyo. Polepole aliongeza pia kuwa ameitwa katika kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ili kwenda kujibu tuhuma zinazomkabili kuhusu maudhui anayoyatoa.
Nimefika Dodoma muda huu nikitokea Manyara kwenye kambi ya vijana. Nimekuta nyumba yangu wameingia watu, wamebomoa, wamepekua nyumba, wameiba TV. Hapa ni chumbani, wakapekuapekua vitu hapa, wameangalia chini ya godoro kwa mtindo huu. Haya, mimi namshukuru Mungu sana na ninawashukuru sana. Leo wamefika nyumbani na hii ndio hali niloikuta. Nimefika Dodoma muda huu nikitokea Manyara kwenye kambi ya vijana. Nimekuta nyumba yangu wameingia watu, wamebomoa, wamepekua nyumba, wameiba TV. Hapa ni chumbani, wakapekuapekua vitu hapa, wameangalia chini ya godoro kwa mtindo huu. Haya, mimi namshukuru Mungu sana na ninawashukuru sana. Leo wamefika nyumbani na hii ndio hali niloikuta.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.